Ninasikitika sana hano nacha hano eti ndatebwiga umuntu umwi kibaka ambaye hakuchaguliwa na wananchi ana terrorize Sirari nzima, alafu igamuya marantemirisi murambuliga yekimugutuna mukore timumanyire kino mugakora umulisho uyo, ili kama mtaonewa mimi nisimamie. Sasa hebu sikilizeni bana, kama hataki kuwaheshimu wananchi tutamlazimisha waheshimu. Ndio maana mimi siwezi kuonewa mimi hata na rais, kwa sababu najitambua na najisimamia. Inakuwaje mnakubali kuonewa na mtu ambaye hakuwachagua? Polisi wamecompromise, ni kweli. Mihayo ambaye yuko hapa kwa miaka mingi, usitegemee Mihayo akupe haki wewe. Mihayo ni mwana CCM, anafanya kazi ya CCM. Na Mihayo huwa kila siku anasema yeye kazi anayofanya ni ya CCM. Na yeye anafikiri hiyo ni sifa kubwa sana, kwa sababu hajui kwamba mabadiliko haya yanatokea muda ambao hujategemea. Yaani huyu huyu Heche unayemdharau kesho pap yuko pale juu na bado uko kwenye upolisi na unakutana naye hivi. Ndio maana huwa tunataka watu watende haki wakati wote. Mwalimu Bujiku Sakila aliwahi kuwa naibu waziri wa elimu. Alikuwa anafundisha shule kule Songea. Akahamishwa kuja Mogabiri Sekondari. Alipokuja Mogabiri Sekondari, familia yake ikabaki kule kwa sababu wakati ule usafiri ni mgumu sana. Akaja kujiandaa kuripoti, akafate familia. Mwalimu mkuu mpya aliyeenda pale, ile familia inamwambia tuachie hata chumba kimoja tujihifadhi, ili mzee akisharudi atuchukue twende. Akawatupia vyombo nje. Watoto wa Mwalimu Bujiku Sakila wakalala nje, wakanyeshewa mvua na nini. Miaka ikapita, miaka kadhaa, Bujiku Sakila akaenda akagombea ubunge, akawa mbunge, akateuliwa kuwa naibu waziri. Siku moja kikao cha mahedmaster kikaitishwa Morogoro. Mgeni rasmi Bujiku Sakila, naibu waziri. Yule mwalimu yumo ukumbini, uliyemfanyia unyama. Bujiku akamwambia mumuweke sehemu ambayo mimi nikiwa pale nimekaa tuwe tunaonana hivi. Hakuongea chochote, yule mwalimu alizimia amekaa kwenye kiti. Yaani kila akiongea Bujiku anamwangalia hivi. Yaani anamwangalia sasa anajiuliza hivi ni, sijui kwenye kichwa chake yule mwalimu alikuwa anawaza nini. Akazimia, wakampeleka hospitali. Maana yake ni nini? Usitendee mtu ubaya ukifikiria kwamba huyu ni yule fulani naye mfahamu tu, haendi popote. Ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi. Sikutaka kusema hili jambo, lakini nimeumia sana nilipomsikia mwenyekiti wa jimbo anazungumza kuhusu kijana huyu anayelindwa hapo na Mihayo. Na Mihayo, hii ni mara ya mwisho nakwambia. Hii Sirari wamepita watu wengi sana. Alikuwepo mtu hapa anaitwa Mamba. Miaka hiyo mimi nasoma shule ya msingi, naye alipita, aliondoka. Hatukae hapo miaka 20 unalindwa na mtu yoyote. Mihayo utaondoka, lakini sisi tutakufa, tazikwa hapa, ni kwetu hapa. Kwa tafadhali sana bana, usilinde vibaka, unaonea watu wengine, na ukitaka mimi nitakuanika. Na sasa hivi huna uwezo wa kunifanya chochote. Hapa nilipofika Mihayo, ukinigusa kelele yake ni balaa. Yaani ni hatari. Na ndio mambo ya Mungu hayo sasa. Ulishiriki hapa, ukaiba uchaguzi wangu, ukaleta fujo, umefanya nini? Sasa mimi ni makamu mwenyekiti wa Chadema bara nchi nzima. Na niko hapa Sirari sasa. Na lazima unilinde, nikitoka hapa uniongoze naenda nyumbani. Hilo ni jambo dogo nilitaka kusema kwa sababu ya dhuluma. Haya.
Mambo ya dhuluma yananikera sana. Hebu fikiria hivi, kwa mfano mzee kama Dr. Slaa, mzee wa miaka 76, amekuwa mbunge miaka 15, amekuwa katibu mkuu wa Chadema, amekuwa balozi, unamkamata kesi ambayo ina dhamana, unatumia mahakama kumkandamiza. Yule mzee kwa umri wake, mimi nimeenda kumuona Segerea, ni mzee sana, miaka 76. Hivi akikufia Rais Samia, unamtoaje? Unawaambiaje watu kwamba amekufa tu kifo chake natural? Wewe umemshikilia ndani. Leo ukaamka wakakwambia Dr. Slaa is no more akiwa gerezani. Unamtoaje? Unawaambiaje Watanzania? Kwa haya mambo haya sisi wengine tunayasema ili watu wajue kwamba uonevu ni kitu kibaya. Hebu fikiria wewe ukionewa. Na huu uonevu ndio unaendelea matabaka kwenye nchi hii. Kuna watu ambao wakikosea hawaguswi, wengine hawajakosea wanaguswa. Matabaka kwenye matibabu, matabaka kwenye elimu. Elimu anayosoma mtoto wako sio elimu anayosoma mtoto wa waziri. Matibabu unayotibiwa, ukienda kituo cha afya tulichokiacha hapo, kunguni tupu, hakuna madawa. Alikuwa anazungumza hapo wakili Matata, anasema mama endihikire zamani umuntu nagatuniri kulivora endi muhinana kwa sababu hakukuwa na operation. Uongo kweli? Leo Mungu kwa sababu Mungu, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu akawapa watu maarifa ya namna ya kukoru mkungu, wanamfanyia operation. Umeona harusi bwenda yanga kuinano monto. Leo endihikire mimba imefika uchungu, mtu analeta mtu mwingine duniani, ameenda hospitali hawezi kujifungua, wanamwambia wanahitaji hela ya gloves. Amempigia mkuu wa mkoa simu, mkuu wa mkoa anamwambia kamwambie mme wako kama huna hela ya gloves, nenda mwambie mme wako akufanyie operation atoe mtoto. Alafu huyo mkuu wa mkoa amesema hivyo akiwa kwenye jukwaa la serikali, aragi senti ya mtu maskini ambaye unalipa kodi, gari anayotumia ni kodi yako, aminere akangire, anatoa hiyo kauli. Alafu mpaka sasa yuko ofisini, Rais Samia hajamuondoa. Kwa nini? Kwa sababu rais angejua kwamba kura yako ina nguvu ya kumuondoa yeye, angeshafukuza huyu mtu ili asimharibie yeye. Lakini rais hawezi kumuondoa yule kwa sababu anajua kura yako haina maana. Chenye maana ni mitutu ya polisi, ni bunduki atakazonunua, ni maji ya kuwasha. Sasa mimi na Lissu tumesema hivi na chama chetu, hatutaenda kwenye uchaguzi na hatutaruhusu uchaguzi ufanyike ambao kura yako haitakuwa na nguvu. Tunataka kura ya mwananchi iwe na nguvu ili rais akuogope wewe, asiweke watu wajinga kama Chalamila kwenye ofisi. Ili mbunge akisimama bungeni asizungumze kumpongeza rais, azungumze matatizo ya mwananchi. Sisi tuko mpakani hapa kwa sababu Kenya kura inaamua uongozi. Ruto kila siku amekalia Komoro ale, uongo kweli? Kila siku, na hawezi kucheza na wananchi kwa sababu anajua akicheza na wananchi 2027 inakuja hapa. Uongo kweli? Tunataka nchi ya namna hiyo, nchi ambayo ikura ya mwananchi osirali ikipigwa itaenda kwa mtu aliyepigiwa, na huyu mtu atajua nikicheza na mwananchi huyu sitarudi kwenye ofisi ya umma. Tunaelewana vizuri? Hapo polisi watafanya kazi yako, kwa sababu rais hatakubali polisi amharibie, kwa sababu anajua mimi polisi akiharibu mimi ndio nimeharibu, nitafukuzwa ofisini. Hapo rais au mbunge hatakubali bodaboda aonewe, kwa sababu anajua bodaboda akionewa mimi naondoka ofisini. Temanyiranga mukunyerewa.
Wangapi mnaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo watu wa Sirari, sisi tunasema tumeenda kwenye uchaguzi mwaka 2019, wagombea wetu wakaondolewa zaidi ya nusu. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2020, mnajua kilichotokea. Hangenye mwisi nyora na imwigule eti anasimama, mimi sio saizi yako tena mra tata kugusu maachira, sina muda huo. Mimi napambana na yule unayemwabudu wewe sasa. Mimi hapa nikikohoa tu maandishi ni nchi nzima. Bado ni mwako manyere. Sumache ndege tongo jike ugichichihara. Sawa sawa. Mimi ni makamu mwenyekiti bana. Taifa wa chama kikubwa kuliko CCM. CCM wanasema ni chama kikubwa cha nini? CCM ni chama kikubwa cha nini? Cha nini? Kama ni chama kikubwa, ruhusu uchaguzi hapa tuone kati yao na sisi nani chama kikubwa. Uongo kweli? Ndugu zangu, tumesema hivi, uchaguzi wa 2020 mnajua kilichotokea. Tumekwenda 2024 mnajua kilichotokea. Nini kinakufanya uamini kwamba uchaguzi ukifanyika tena 2025 abantu bano hawatafanya waliotufanyia kwenye chaguzi zilizopita tatu? Watafanya yale yale. Uongo kweli? Bazungu baragamba iga kugizungu. Insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia zile zile na kutegemea tofauti. Yaani uno mugundu gunegetoha uraimia mahindu ronyori rigonera rimwe moka wiki wimia bila gutura kwembore itigetoha kera utegemere iga magonera sasa na abiri urinyoria. Huo ni ukichaa. Wiki ngarapungue zaidi. Uongo kweli? Na sisi hatutaki kufanya hayo mambo. Sisi tunataka mabadiliko ya uchaguzi. Twende na Samia kura kwa debe. Alafu ikule hamole kamera ya Chadema ya egotemwa, TV ya moleka, kila mtu anaona. 1, 2, 3, chirabarwa. Na ukigongwa uende nyumbani. Kwa hiyo sisi ndugu zangu tumeanza hii campaign. Tutazungumza na viongozi wa dini, tutawapelekea ujumbe wetu na kuwafafanulia tuna maana gani. Tutazungumza na mashirika ya kimataifa, tutaeleza maana ya no reform no election ni nini. Tutazungumza na NGOs za ndani, tutaziomba zituunge mkono. Tutazungumza na kila taasisi kwenye nchi hii. Ulimwona mwenyekiti wetu alikuwa anazungumza na mzee Warioba. Tutazungumza na watu maarufu, tutawaomba watuunge mkono. Baada ya hapo, kuanzia mwezi wa 3 tunaanza ziara kusini.